Haleluya, amen. Tunashukuru Mungu tena kwa magharibi ya leo. Tunashukuru kwa uzima, tunashukuru kwa opportunity ambayo Mungu ametupatia kuweza kuja katika nyumba yake magharibi ya leo tena. Amen, amen, amen. Tutasoma neno la Mungu, tutasimama kitabu ya Mwanzo sura ya kwanza, Genèse chapitre 1, verset 27 au 30e verset. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Dieu créa l'homme à son image, il le créa à l'image de Dieu. Il créa l'homme et la femme. Dieu les bénit et leur dit, reproduisez-vous, devenez nombreux, remplissez la terre et soumettez-la. Dominez sur tous les poissons de la mer, sur tous les oiseaux du ciel et sur tout animal qui se déplace sur la terre. Dieu dit aussi, je vous donne toute herbe à graines sur toute la surface de la terre, ainsi que tout arbre portant des fruits avec pépins ou noyaux, ce sera votre nourriture. Amen. Tunaendelea na somo ambayo inasema ya kwamba usizuie baraka zako. Amen. Usizuie mafanikio yako, usizuie kile kitu ambacho Mungu ameshakupatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tumeongea mambo mengi kidogo, tuko naendelea tena leo kwa neema ya Kristo, tunaendelea na leo tutaongelea pointi nyingine ya maana sana ambayo inatuonyesha kwamba tusizuie baraka zetu. Amen, amen. Juzi nilikuambia kwamba utajiri au mafanikio ni kitu gani. Nilikuambia kwamba mafanikio ni kujua kutumikia watu wengine. Wakati uko na akili, uko na hekima, umefanikiwa. Wakati jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima, wewe umefanikiwa. Amen, amen. Na leo nataka niendelee na pointi zingine hapa kabla sijagusia sujet yetu ya siku ya leo. Mimi nataka nikuambie kwamba wewe ni tajiri. Amen, amen. Sijui kama unaweza kujipiga kifua, sema mimi niko tajiri. Sema mimi niko boss. Haleluya. Unajua tunafikiriaga utajiri tu ni vitu, ni mali, ni mahesabu, kuwe na pesa kwenye akaunti yako, ile ndio tunaamini ya kwamba ndio utajiri. Lakini leo nataka nikuambie kwamba wewe ni tajiri. Na kuna sababu tano zenye zinafanya kwamba nikuhakikishie na mimi mwenyewe nijiambie kwamba mimi niko tajiri na wewe uko tajiri. Amen, amen. Kitu cha kwanza yenye ujihakikishie kwamba uko tajiri ni sababu kila mtu mwenye ana pumzi ya uzima ana thamani kupita yule tajiri mwenye hana uzima. Amen, amen. Hii pumzi uko nayo ni utajiri mkubwa sana. Kila mtu mwenye unapumua ujue kwamba kila kitu kinaweza kutokea kwenye maisha yako. Kila kitu kizuri, surprise yote nzuri inaweza kutokea kwenye maisha yako. Unajua Yusufu wakati alikuwa gerezani, mtu angeweza kujua kwamba ni mwisho, sababu amehukumiwa kwa kesi ambayo ni ya ukubwa sana, ameviole mke wa general. Nasema hivi, wewe ni tajiri
Nazoloba
sababu uko na pumzi ya uzima. Mtu mwenye amekufa, hata kama ameacha mamilioni, ameacha utajiri ya namna gani, sababu ashakufa, ule hatuwezi kumhesabia tena kama tajiri. Wewe ni tajiri pumzi ya uzima.
yo ozali riche parce que oza na souffle de vie.
Kuna mtu mmoja alikuwa mgonjwa,
Eza na mutu moko azalaki akobela,
wakati alienda hospitali
ntango akoti na hôpital,
akawa analia, anasema, Mungu, kwa nini unaruhusu nikuwe mgonjwa?
aleli Nzambe, pourquoi permettre nabela?
Lakini yeye alikuwa na nguvu, hata anaweza kuongea.
Mais ye azalaki na makasi, akokaki kosolola.
Wakati iko pale hospitali akaona mgonjwa mwingine
Mais ntango azalaki na hôpital, amoni malade mosusu oyo azokoka koloba te,
mwenye hana nguvu ya kuongea, anapumulia mashine.
azali korespirer koleka bamashine.
Wakati aliona ule mwenye iko anapumulia mashine,
Ntango amoni mosusu azokorespirer koleka machine,
akasema, Mungu asante, hata kama mimi nagonjwa lakini niko tena nguvu,
alobi: Nzambe merci, même si nazobela, mais quand même naza makasi, Nakoki koloba
naweza kuongea. Na ule mwenye alikuwa anapumulia mashine naye iko nalia, anasema Mungu kwa nini?
oyo mpe ya mashini, ye mpe azolela Nzambe pourquoi?
Iko nalia ndani ya roho yake.
Azolela kati ya motema.
Wakati aliona mtu mwingine mwenye alikuwa pembeni yake iko napumulia mashine,
Ntango amoni ndeko mosusu azokorespirer kolekela machine,
akaona ule hana tena pumzi, ile pumzi ya mashine nayo imekatika, amekufa.
amoni ke na azokorespirer lisusu te, akufi.
Akasema Mungu nisamehe, hata kama niko napumulia hii mashine,
Alobi Nzambe pardonne ngai, même si nazokosala, nazorespirer par rapport ya machine,
lakini sababu ningali naishi,
mais lokola nazokovivre,
ninaamini ya kwamba Mungu unaweza nitoa kwenye hii kitanda ya magonjwa na ukaniponya tena.
naza ya kondima ke okoki kolongola lisusu nga kati ya mbeto hôpital oyo mpe nabiki.
Kwa hiyo mimi nataka nikwambie, hata kama unapitia shida namna gani,
Yango nalingi nayebisa yo, même si ozolekela problème ya ndenge nini,
sababu tu una pumzi ya uzima,
mais lokola oza na souffle de vie,
jua kwamba uko na utajiri mkubwa sana.
yeba ke ozali riche.
Haleluya. Sababu ya pili kwa nini nakwambia uko tajiri,
Eloko ya mibale, pourquoi nalobi oza riche,
wewe mwenye uko hapa na wewe mwenye unatuangalia kwenye mitandao,
yo oza awa mpe ozokomona biso na baréseaux sociaux,
ni sababu uko na nafasi ya kuamua kupata uzima wa milele.
parce que yo oponi kokota bisika okoki kozwa vie ya bomoi.
Uko na ile opportunity ya kuamua kwamba leo mimi naamua kufuata Yesu ili nipate uzima wa milele.
Oza na opportunité ya kodécider mpona koluka vie éternelle.
Ule mtu mwenye alikufa na hajaamua kumfuata Yesu,
Moto oyo akufaki mpe azwaki décision ya kondimela Yesu te,
yani yeye atapotea milele,
ye akobunga éternellement,
ataangamia milele.
akosouffrir éternellement.
Lakini mimi na wewe ambao tungali leo,
Mais ngai na yo oyo toza lelo,
tuko na opportunity ya kuamua kwa ajili ya uzima ya milele.
tozali na chance ya kodécider mpo na vie éternelle.
Tuko na nafasi ya kuishi hapa duniani vizuri,
Toza na bisika ya kovivre na mokili oyo malamu,
lakini pia tuko na opportunity ya kuamua kuishi vizuri wakati tutatoka kwenye hii maisha ya dunia.
toza mpe na chance ya kodécider kovivre éternellement na lola.
Kwa hiyo ndio maana mimi nakuambia kwamba wewe uko tajiri tena.
Yango nalobi ozali riche.
Haleluya. Kwa nini? Sababu ya tatu mimi nasema uko tajiri,
Troisième point, pourquoi nalobi oza riche?
sababu uko na watu. Mungu amekupatia watu.
Parce que yo oza na bato.
Unajua kukuwa na watu
Oyebi kozala na bato ezali richesse.
ni utajiri. Uko na familia, uko na mtu anaweza kuita papa,
Oza na famille, oza na mutu oyo akoki kobenga yo papa, oza na mutu akoki kobenga yo mama,
uko na mtu anaweza kukuita mama, uko na mtu anaweza kukuita my pastor,
oza na mutu akoki kobenga yo pasteur na ngai,
uko na mtu anaweza kukuita rafiki yangu,
oza na mutu akoki kobenga yo ami na ngai,
uko na mtu anaweza kukuita jirani yangu.
oza na mutu akoki kobenga yo voisin na ngai.
Sikia, kuwa na watu ni utajiri mkubwa sana.
Bien-aimé, yoka, kozala na bato ezali richesse monene.
Haleluya.
Amen.
Imagine tu mtu ambaye unaishi peke yako,
Yeba ke so oza, imagine so oza yo moko, ozovivre yo moko,
hauna hata mtu anakutumiaga hata message ya kusema habari yako.
oza ata na moto te apesaka yo mbote,
Ule ni mtu wa huzuni sana.
wana azali le plus malheureux.
Hata kama anaweza kuwa na utajiri, hata kama anaweza kuwa na pesa, lakini ukikosa watu, ile pesa zitakusumbua.
Même si aza na biloko ebele, même si aza na mbongo ebele, mais soki ozangi bato, mbongo wana ekozala malheur epa na yo, eza na bénéfice moko te pa moto.
Haina faida kwa mtu. Amen, amen.
Amen.
Na ndio maana utaona watajiri wana mapesa,
Yango okomona bariche bao baza bambongo, mais aboyi mwasi na ye,
lakini amedivorce, anaishi peke yake.
azokovivre ye moko.
Wakati utamu ya pesa
Mpo ntango mbongo eli ebolamu,
ni wakati uko na mtu mwenye mnashirikiana naye, mnashare naye maisha.
bolamu ya mbongo eza ntango oza na moto oyo bozali kolia yango yo na ye.
Ni wakati unaweza ambia rafiki yako twende restaurant, twende kula.
Ntango okoki koyebisa moto tokende restaurant, tokende kolia,
Unaambia mke wako twende Dubai, twende kula maisha.
oyebisi mwasi na yo tokende kolia vie.
Sasa ukuwe na vyote alafu hauna hata mtu mwenye mnachekaga naye.
Oza na mbongo mais oza na moto bokabolaka yo na ye te, ezali malheur.
Ni huzuni sana. Wewe uko pale, uko mama na kuona uko na mtoto,
Yo namoni oza mama, oza na mwana
huyu ndugu yako mwenye amekaa pembeni yako ni ndugu yako.
oyo aza pembeni na yo, aza ndeko na yo.
Ni utajiri mkubwa sana kuwa na watu.
Wana eza richesse kozala na bato.
Sema tena, mimi niko tajiri.
Loba lisusu naza riche.
Haleluya.
Unajua wakati Mungu ametukusanya hivi kanisani,
Oyebi ntango Nzambe asali biso tozala ensemble boye na église,
kila mtu amezaliwa kwenye nyumba ya baba yake.
moto na moto abotami na ndako na bango, moto na moto aza na ekolo na ye.
Kila mtu ni kabila yake. Lakini utajiri mkubwa sana, sababu kati hapa kanisani sisi wote tunakuwa familia moja.
Mais richesse ya monene toza nango po kati na église toza famille moko.
Nikikuona hapo naona dada yangu katika Kristo, naona kaka yangu katika Kristo.
So namoni yo, namoni yo ma sœur dans le Seigneur, namoni yo mon frère dans le Seigneur.
Kwa hiyo mimi nafurahi sababu niko na utajiri mkubwa sana kuwa na wewe.
Wana naza na esengo mpo naza na richesse komona yo.
Salimia ule jirani yako, mwambie mimi nafurahi sana sababu wewe uko utajiri wangu.
Pesa ndeko na yo mbote, yebisa yo nasepeli mingi mpo oza richesse na ngai.
Mwambie wewe ni utajiri wangu.
Yo oza richesse na ngai. Yo oza richesse na ngai.
Haleluya. Haleluya.
Yo oza richesse na ngai.
Amen, amen.
Amen.
Sababu ya nne ya utajiri,
Quatrième point oyo yo oza riche
sababu bado una ndoto.
parce que oza nano na ndoto.
Haleluya.
Amen.
Una maono.
Oza nano na vision.
Unajua mtu mwenye uko na mipango,
Oyebi moto aza ba projet,
ungali na maono kusema kwamba kesho nitafanya hiki.
oza nano na vision ya koloba lobi na kosala boye.
Ungali na maono ya kujenga nyumba.
Oza na vision ya kotonga ndako.
Mwingine hapa ni kijana, ungali na vision ya kuoa au kuolewa.
Oza jeune, oza na vision ya kobala to kobalama.
Uko na vision ya kusafiri siku moja.
Oza na vision ya kovoyager un jour.
Uko na vision ya kufungua kampani fulani.
Oza na vision ya kofongola compagnie songolo.
Uko na vision ya kutumikia Mungu.
Oza na vision ya kosalela Nzambe.
Yaani kama ungali na ndoto,
Soki oza nano na ndoto,
kama ungali na vitu vyenye uko natamani ufanye,
soki oza nano na bitu ozokolinga osala,
ujue ya kwamba ungali na utajiri.
yeba ke oza na richesse.
Sababu ile maono uko nayo,
Parce que vision oyo oza nango, Nzambe na yo akokokisa yango.
Mungu wako ataitimiza. Mtu mwenye hana maono, mtu mwenye haunaga tena projet,
Mutu oyo aza na vision te, mutu oyo aza lisusu na projet te,
yani hauna sababu ya kuishi.
donc aza lisusu na besoin ya kovivre te.
We ni mtu wa kufa.
Yo oza déjà mort, oza mutu ya kokufa.
Haleluya. Sasa unaishi nini? Unaishi nini? Unakosome energy ya nini?
Pourquoi ozovivre, ozoconsommer énergie ya pamba?
Unapumua pumzi ya nini wakati hauna maono?
Pourquoi ozopema mpe oza na vision te?
Hauna maono ya kutumikia Mungu.
Oza na vision ya kosalela Nzambe te.
Hauna maono ya kuhubiri Injili.
Oza na vision ya koprêcher évangile te.
Hauna maono ya kusaidia watu.
Oza na vision ya kosunga bato te.
Hauna maono ya kufanya biashara.
Oza na vision ya kosala commerce te.
Uko uko tu, uko tu.
Oza kaka kozala kaka kozala kaka te, kozala kaka kozala te.
Hatutaki watu wa kukua tu. Lakini mimi naamini kila mtu mwenye uko hapa
Mais naza kondima mutu nyonso aza oza na vision songolo,
ya kwamba uko na projet fulani pale. Na hiyo ndio sababu ya kuendelea kuishi kwako.
mpe wana nde but ya yo kocontinuer kovivre.
Na mimi nakutia moyo.
Nga mpe nazokoencourager yo,
Nakwambia uendelee kuwa na mavizio kubwa kubwa.
nazokoyebisa ocontinuer kozala na bavision ya minene.
Panga maono ya sekanta.
Zala na bavision ya ba 50 ans,
Sababu ile ndio itafanya uishi hata sekanta zenye zinakuja mbele yako.
po yango nde kosala ovivre encore 50 ans, po oza na vision ya 50 ans.
Amen. Mtu mwenye maono apigie Yesu makofi.
Betela Yesu maboko.
Mwenye maono, mwenye vision, mwenye unasema si afanya kitu, si afanya kitu, si apata kitu.
Moto aza na vision oyo ayebi ke nasali nano eloko te, nano eloko te, nazwi nano eloko te,
Niko na maono ya kufanya vitu,
naza na vision ya kosala eloko, naza na vision ya kozwa biloko, naza na vision ya kotonga pentelo, naza na vision ya koprêcher évangile mosika, naza na vision ya kokoma Chine na prêcher évangile kuna epa baarabe na prêcher baba, naza na vision ya kokende kuna.
niko na maono ya kupata vitu, niko na maono ya kujenga kanisa, niko na maono ya kuhubiri injili Iraki, kule Shine kwenye hakuna Ukristo, kule kwa Waarabu, kule kwenye hakuna Ubible. Niko na maono ya kuenda kule. Ujue kwamba ile ni utajiri mkubwa sana.
Wana eza richesse.
Haleluya. Unajua kenye kilifanya Yusufu hakukufa
Oyebi eloko esala Joseph akufa te?
wakati walimtupa kwenye shimo,
Ntango babwakaki ye na libulu,
wakati wanamfunga gerezani, ni sababu alikuwa na ndoto.
ntango bakangi ye na prison, c'est parce que azalaki na ndoto.
Kama haijatimia huwezi kufa.
Ntango ndoto wana ekokisami nano te, okoki kokufa te,
Haleluya. Hauwezi toka duniani
okoki kobima na mokili oyo te.
kama ndoto yako haijatimia.
Ntango nano ndoto na yo esili te,
Inawezekana unapitia mashida fulani hapa,
ekoki kolekela, ozolekela baproblème songolo,
lakini nataka nikuambie ile ndoto yako
mais nalingi nayebisa ndoto na yo wana ezozela yo liboso.
iko na kusubiri kule mbele. Utimilifu wa maono yako
Kokokisama ya vision na yo eza liboso na yo, ezozela yo.
iko hapo mbele, iko na kusubiri. Inawezekana ni kesho, inawezekana ni mwezi ya kesho, inawezekana ni mwaka kesho, inawezekana ni baada ya miaka 10, lakini ile maono yako
Ekoki kozala lobi, ekoki kozala après mois ya lobi, ekoki kozala année prochaine, ekoki kozala après 10 ans, mais vision na yo
hautakufa kama haijatimia.
okokufa te soki ekokisami te.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen, amen, amen.
Kwa hiyo tunaongea pointi nyingine ambayo kwa nini nasema kwamba usiwe kizuizi ya baraka zako.
Mpona boye tosole mpona po ete mosusu kozala blocage ya bénédiction na yo te.
Pointi yetu ya leo ni kusema kitu ambacho kinatuzuia kuishi zile baraka
Problème na biso ya lelo eza koloba nini ezosala mpo ovivre bénédiction te,
ni kwamba tunakuwa na mashaka.
parce que toza na doute.
Tunakuwa na mashaka na tunakosa imani.
Toza doute mpe toza kozanga kondima.
Bwana asifiwe sana. Mashaka.
Doute,
Uko nafanya, uko na hauamini kama itafanyika.
oza na kondima te ke ekoki kosalema.
Kuna mtu yuko hata na mashaka na yeye mwenyewe.
Eza na mutu mosusu azokomi doute na ye moko.
Uko unajiuliza ni mimi au sio mimi?
Ozokomi tuna eza ngai to eza ngai te.
Amen, amen. Haleluya. Biblia iko nasema hivi kwenye kitabu ya Waebrania
Bible elobi na livre ya Hébreu
sura ya 11 mstari wa 6.
11 16
11:6.
11 6,
Inasema hakuna mtu anaweza kumpendeza Mungu
mutu moko te akoki kosepelisa Nzambe
kama hana imani.
soki oza na kondima te.
Haleluya. Ina maana mtu mwenye hana imani
Elingi koloba mutu aza na kondima te,
uko sawa na mtenda dhambi, uko sawa na mtu mwenye haamini Yesu.
oza mosumuki, oza lokola incrédule.
Il est impossible de plaire à Dieu.
Eza impossible osepelisa Nzambe.
Il est impossible d'être agréable à Dieu
Eza impossible ozala agréable epa na Nzambe soki oza na kondima te.
kama hauna imani. Amen, amen. Yaani Mungu iko anatuambia magharibi ya leo
Nzambe azoyebisa biso na pokwa lelo,
kwamba unatakiwa kumwamini kwa kiwango, sababu yeye ni Mungu.
esengeli ondima ye na niveau esengeli mpo ye aza Nzambe.
Unajua imani ya Wakristo imekuwa kama slogan, imekuwa tu maneno.
Oyebi kondima ba chrétien ekoma kaka ya liloba ya maloba,
Imekuwa imani lakini iko na mashaka mingi sana.
mais eza kondima oyo eza ba doute ebele.
Ndio maana utaona Mkristo iko naomba Mungu,
Mais yango chrétien so azobondela Nzambe,
umeomba hapa, umeomba, lakini ukitoka hapa vitu vyenye utaenda fanya havionyeshi imani.
ozobondela ozobondela, mais soki obimi awa, makambo okende kosala ezolakisa kondima te.
Vitu vyenye unaenda fanya vinaonyesha kama uko na mashaka na kile ambacho uliombea.
Makambo ozokende kosala ezolakisa ke oza na doute ya makambo obondelaki mpo na yango.
Ndio maana utaona mtu iko naomba alafu tena anaenda kwa wachawi.
Yango komona moto azobondela mais azokende na ba sorcier.
Biblia iko nasema ile ni machukizo, hauko agreeable, haumpendezi Mungu.
Bible ezoloba ke wana ezali mabe liboso ya Nzambe, ozali digne te liboso ya Nzambe.
Sikia nikwambie, macho kile kenye tunaona
Miso na biso makambo ezomona
inakuwaga adui ya kile ambacho ya imani yetu.
ezali ennemi ya kondima, aza ennemi ya kondima na biso.
Sababu macho yako inaona kwenye akaunti yako hakuna kitu.
Po miso na yo ezolakisa ke no eloko moko te.
Macho yako inaona kwenye mikono yako hakuna kitu.
Miso na yo ezolakisa ke na maboko na yo oza na eloko te.
Lakini imani inaona kenye unatakiwa ukue.
Mais kondima ezomona makambo esengeli yo ozala.
Imani inaona yani pesa zenye haziko.
Kondima ezomona même mbongo oza nango te.
Imani inaona afya wakati kuna magonjwa yenye wadokta washasema hii haitapona.
Kondima ezomona ke oza bonne santé malgré ozokobela.
Kwa hiyo mimi nataka niseme usikuwe unaangalia kenye, usikuwe unatembelea kile kenye macho yanaona.
Yango nalingi na biso kobanda kotambola te selon miso na yo ndenge ezomona.
Lakini tembea na kile ambacho unatarajia.
Tambola selon oyo olingi ozala.
Imani ni matarajio.
Kondima eza kolinga kozala.
Kama unatarajia kufanya kitu fulani,
Soki olingi osala eloko songolo,
usitembee unasema itafanyika au haitafanyika.
kotambola te ozoloba ekoki kosalema to ekoki kosalema te.
Tembea na unajua kwamba itafanyika.
Tambola oza kondima ke ekokokisama.
Sema amen.
Loba amen.
Sema amen.
Loba amen.
Mashaka inafanya hatuone mkono wa Mungu.
Doute ezosala tomona loboko ya Nzambe.
Ndio maana wakati Yesu anakuja kufufua Lazaro,
Yango Yesu ntango aye koressusciter Lazare,
Mariamu anasema ai ai, ashanukia harufu mbaya.
Maria alobi akomi kopola, akomi kopola.
Yesu anamwambia, nilikuambia
Yesu ayebisi yo, nayebisaki yo, soki oza kondima okomona bikamwa na Nzambe.
kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu. Haleluya. Miujiza au utukufu wa Mungu yenye unatakiwa kuona kwenye maisha yako
Miracle to gloire na Nzambe esengeli omona na vie na yo
inategemea na imani yako.
ezodépendre na kondima na yo.
Mimi nikisoma kwenye kitabu ya Kutoka ile sura ya 14
Soki nabimi na Exode 14,
ile mstari wa 13, nani wakati wana wa Israeli wanaanza lia, anasema Musa, unakuja kutuuisha hapa.
Na verset 13, ntango bana Israele bakomi kola Moïse oyo ekobomisa biso awa.
Sababu mbele yao kulikuwa bahari,
Liboso na bango ezalaki na mer Rouge, ngambo mosusu ezalaki na bamontagne,
pembeni kulikuwa milima, na nyuma yao kulikuwa Farao anakuja na jeshi.
nsima na bango Farao abanda koya.
Wanalia wanasema tunakufa.
Baisraele babandi koloba tokufi.
Lakini Musa akasema, anasema mkae kimya, mkuwe kimya, sababu mtaona kenye Bwana atafanya leo.
Moïse alobi asi bango garde silence, garde silence, mpo bokomona oyo Nzambe akosala lelo.
Alikuwa anasema maneno kwa imani.
Abanda koloba na kondima, alobi Bamisri oyo bozomona,
Anasema hao wa Misri mnaowaona, yani mnawaona ni ya mwisho leo,
bomoni bango lelo nde komona bango ya suka, bokomonaka bango lisusu te.
hamtakaa kuwaona tena. Na niko nasema na wewe magharibi ya leo, amini ya kwamba zile shida zenye uko naona leo,
Nga mpe nazoyebi biso na pokwa lelo, naza na ndimake makambo ozokomona, baproblème ozokomona, baproblème ozokomona lelo, kobela ozokomona lelo, zala na kondima ekomema yo na liwa te.
ile matatizo uko naona leo, ile magonjwa uko naona leo, amini ya kwamba haitakupeleka kwenye kifo. Leo ni mwisho wa kuona ile matatizo, hautaiona tena, sababu kuna kitu Mungu atafanya.
Lelo eza na suka yango mpo na vie na yo, okomonaka yango lisusu te, parce que eza na likambo Nzambe akosala.
Amen, amen.
Amen.
Musa alijua kwamba Mungu iko natupeleka nyumbani kwetu.
Moïse ayebaki ke Nzambe azomema biso epai na biso,
Kwa hiyo vile tutakuta hapa njiani
me oyo tokokuta nango na nzela ekobloquer biso te.
havitatuzuia. Alikuwa focus kwa kile ambacho Mungu ashasema.
Azalaki na kondima na oyo Nzambe alobaki deja.
Amen, amen. Unajua wakati Musa barabara inapasuka pale katikati ya maji,
Oyebi Moïse ntango amoni mai, nzela epasuki kati ya mai,
ingekuwa mimi na wewe hapa, unaona tu maji, bahari inagawanyika mara mbili.
soki ezalaka ngai na yo, omoni ka nzela ebimi kati ya mai,
Kwanza mimi siwezi pata ile bidii ya kusema nikanyage mule ndani.
kutu ngai nakoki kozwa courage te ya kokota kati ya nzela wana.
Unaona hata watoto wa Israeli walikuwa na imani.
Même bana Israele bazalaki ya kondima.
Haleluya, haleluya.
Amen. Yes,
Waliamini kwamba Mungu anaweza fanya miujiza.
bazalaki na kondima.
Amen, amen.
Amen.
Waliamini kwamba Mungu anaweza kufanya njia.
Bazalaki ya kondima ke Nzambe akoki kosala miracle.
Waliamini Mungu anaweza kupasua njia katikati ya bahari.
Bazalaki ya kondima ke c'est possible Nzambe apasola nzela kati ya mai.
Ndio maana wakati waliona njia imepasuka,
Yango ntango bamai bamoni nzela epaswami, bazalaki ya courage ya kotambola, babandaki kotambola, babangaki te ke mai oyo ekoki kozonga, mai oyo ekoki koya komela biso lisusu.
alikuwa na ile kurasha kusema anaenda. Anaanza kutembea tu. Haogopi aseme vitu vinaweza haribika hapa. Hii maji inaweza kuja inanizamisha hapa. Unaona ile imani ni kusema unatia kichwa,
Omoni kondima wana elingi koloba otie mutu, tia mutu bakata oyo ekoya eya, naza na kondima.
kenye kitakuja kitakuja, lakini mimi naamini kuvuka ngambo nyingine. Haleluya.
Amen.
Wakati wanatia miguu pale, wanaendelea, wanaendelea, wanaendelea.
Ntango batie lokolo, baavance, baavance, baavance.
Wa kwanza anafika kule mwisho anavuka, anasema ehe.
Ya liboso akatisa, alobi ei, ya mibale ei, même babrebis ekatisi, bangombe ekatisi, bango nyonso bakatisi.
Wa pili naye anavuka, na makondoo zinavuka, na ng'ombe zinavuka, wote wanavuka. Pale ungesema hii mara hiyo hii ni matata hii.
Abi oyo natikala komona te.
Haleluya. Sasa wanaona Israeli nani, Farao anakuja sasa na jeshi.
Bamoni sikoyo Farao azoya na arme na ye.
Haleluya.
Amen.
Sababu walikuwa naamini, wakajua hata kama wao wameingia pale, wanajua hata kama Farao ameingia pale na jeshi yake,
Parce que bazalaki ya kondima, bango bayebaki ata soki akoti na kati ya mai.
Musa ashasema kwamba hatutawaona tena.
Moïse alobaki deja ke tokomona bango lisusu te.
Yaani pale walikuwa nasubiri kuona tu mache ya mwisho finale,
Bango babanda kozela match final,
jinsi ambavyo nani Farao na jeshi lake wataangamia.
ndenge Farao akosila ye na arme na ye mobimba.
Kenye Musa alisema hawa wa Misri hamtawaona tena,
Oyo Moïse alobaki ba Égyptien bokomona bango lisusu te, yango esalamaki.
ndio kenye kilitokea. Baada ya Israeli kuvuka, wale wa Misri hawakuonekana tena.
Après ezali kokatisa, bana Egypte bamonanaki lisusu te.
Imani, imani.
Kondima, kondima,
Nakwambia imani yako jioni ya leo, shida yenye uliacha nyumbani kwako, unaweza kusema kwamba hii shida sitaikuta tena.
kondima na yo ya pokwa lelo, problème otikaki na ndako, okoki koloba problème oyo nakokuta yango lisusu te.
Shida zenye ulipitia tangu mwanzo wa wiki,
Yes, problème oyo elekelaki na semaine passée, kondima na yo ekoki koloba problème oyo esili, ekozongela lisusu te.
imani yako unaweza kusema hizi shida zinaisha leo, hazitarudi tena. Sema hizi shida hazitarudi tena
Loba baproblème ekozongela lisusu te na nkombo na Yesu.
kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Haleluya.
Amen.
Mtu mwenye anaamini Yesu, ngoja nikwambie maana ya kuishi kwa imani.
Moto aza kondima Yesu, nzela na biso yo kondima, kovivre kati ya kondima, kovivre na kondima, kovivre kati ya kondima.
Kuishi kwa imani. Biblia inasema hivi kwenye kitabu ya Waebrania sura ya 10
Hébreux 10
Verset 38 à 39.
Verset 38 à 39, 36 na 38.
Biblia iko nasema kwamba mwenye haki ataishi kwa imani.
Bible elobi moto akondima akovivre, mutu aza juste akovivre par la foi. Les justes vivront par la foi.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua juste mtu mwenye haki ni nani?
Oyebi moto aza juste liboso ya Nzambe aza nani?
Ni mtu mwenye Yesu Mungu amekuhesabia kama vile mtoto wake.
Eza moto oyo Yesu Nzambe azokonte ke oyo aza mwana.
Yaani wewe hauishi kwa kalkile za dunia.
Yo ozokovivre na bacalculs ya bato te ya mokili te.
Nilisema hapa wiki iliyopita hatuishi kwa budget.
Nalobaki ke biso tozovivre na babudget te, biso tozovivre na salaire te,
Hatuishi kwa mshahara. Hatuishi sababu tunapata vifaida kwenye biashara.
biso tozovivre te mpo tozwi intérêt na marchandise.
Hatuishi na ile.
Biso tozovivre bongo te.
Sisi tunategemea budget yetu ni ya mbinguni.
Biso budget na biso ezouta na lola.
Sie maisha yetu yani sie tunategemea mbinguni.
Biso tozotalela kaka lola.
Wakati tunaumwa, tunagonjwa, wengine mtu anajiuliza nitaenda ende namna gani niende kupata dawa kule.
Ntango tozobela, mosusu akomituna na kokoma ende ndenge nini mpo nakende kozwa lobiko.
Mimi na wewe tunaamini uponyaji iko katika damu ya Yesu.
Me ngai na yo tondimi lobiko eza kati ya makila ya Yesu Kristo.
Wakati mwingine iko najiuliza nitakula nini leo, watoto watakula nini?
Ntango mosusu amituni na kolia nini lelo, moto ya kondima azoloba:
Mwenye imani iko nasema ya kwamba Mungu nikimwomba mkate atanipatia mkate.
Nzambe soki nasengi lipa akopesa lipa,
Mungu atanipatia na ya leo, atanipatia na ya kesho.
akopesa ngai na ya lelo, akopesa ya lobi.
Kama alilisha Israeli kule kwenye jangwa,
Soki aliesaki Israele kati ya désert,
hata mimi katika nchi ya kigeni Mungu atanilisha.
nga mpe naza kondima na pe étranger, Nzambe akolesanga.
Ile ndio sisi tunaishi vile kwa imani.
Kaka bongo nde tozovivre na kondima, mpe mikolo ezokoavancer, mpe Nzambe azorépondre babesoin na yo.
Na utaona siku ziko naenda tu, ziko naenda, na Mungu iko nashughulikia mahitaji yako ya kila siku. Uko kwenye nchi ya kigeni, lakini utajiangalia, ukiangalia mwenye nchi
Chaque jour oza na pe étranger, me otali na mboka mpe omi moko okomona ke plus omwe yo po budget na yo ezouta lola.
na ukijiangalia wewe, utaona kama uko superior, unamzidi hata. Sababu gani? Budget ya mbinguni iko nafanya kazi kwenye maisha yako. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kuishi kwa imani,
Amen. Kovivre na kondima, eloko ya liboso,
kitu cha kwanza note ni kwamba ni kujaribu fanya kitu ambacho kikawaida hauzoei kukifanya.
meka kosala likambo oyo nano osala nano te.
Amen, amen. Mtu mwenye imani haukuwake nategemea tu vyenye unazoea sana.
Moto oyo aza kondima azalaka moto akotalaka bahabitude oyo amesani te.
Haukuwake naishi sababu mimi najua kazi fulani ndio nitafanya tu.
O parce que ngai nayebi kosala boye boye kaka nde kosunga ngai.
Mimi najua tu biashara yangu ya kuhusisha tu mavikwembe ile tu ndo najua.
Ngai nayebi kaka koteka ba maputa wana kaka nde nayebi.
Imani inakuruhusu kwamba ufanye kenye hauna uzoefu.
Kondima ezokopermettre yo osala plus ya oyo osala nano te.
Haleluya.
Amen.
Yaani unaona sehemu fulani wanaandika hapa tunapana kazi,
Onona place bakomi awa tozopesa mosala,
na wanaandika makriteria ya mtu mwenye anahitajika.
mpe bapesi bacritère bato bazoengage.
Wewe hauna hata kriteria moja, lakini kwa imani na wewe unapeleka CV yako pale.
Yo oza na critère wana te, me kolekela kondima, yo oke kopesa CV na yo.
Haleluya.
Amen.
Na utaona wewe amekupatia ile kazi, sababu Biblia inasema kwenye miguu yako itakanyaga.
Mpe okomona bapesi yo mosala, parce que Bible elobi bisika makolo na yo ekonyata, Nzambe apesi yo bisika wana odomine.
Mungu anakupatia pale kama urithi. Kwa magharibi ya leo niko nasema na mtu mmoja ya kwamba acha kufanya vyenye unazoea kufanya.
Yango nazoyebisa motu moko na pokwa lelo: tika bahabitude, longwa kati ya bahabitude,
Acha kubakia pale kwenye umekaa siku mingi.
longwa bisika ovwanda mikolo ebele,
Ukiendelea kubaki pale,
okontinue kotikala wana.
ukiendelea kufanya kisi unazoea,
Soki okontinue kosala kaka ndenge omesana,
maisha yako itaendelea kubakia vile vile.
vie na yo ekokontinue kozala kaka bongo.
Lakini ukifanya kenye hauzoei,
Me soki osali oyo nano osala nano te, osali eloko ya sika, okozala ya sika, okomona bénédiction ya sika, okomona su baréalité ya sika,
ukifanya kitu kipya, utakuwa pia mpya. Utakutana na baraka mpya, utakutana na realite za mpya, utajifunza kitu kipya.
okoyokola su makambo ya sika.
Amen, amen.
Amen, amen, amen.
Haleluya, haleluya. Tusibakie watu wa mazoea.
Tolongwa kati ya momesano,
Hata katika maisha ya kiroho, ukizoea tunakuwaga kwa ibada hivi,
même kati ya vie spirituelle. Longwa na momesano, culte ezala boye,
inakuwaga hivi, ibada inaanzaga hivi, inakuwaga hivi.
tobandaka boye, tosuki boye.
Siku moja nilikuwa naongoza ibada sehemu fulani,
Mokolo mosusu nakambi culte bisika moko, tobanda culte, tozoyemba
tulianzaga ibada tuko naimba mpaka inaenea muda wa mhubiri.
ti tokomi na ngonga oyo moteyi alingi te.
Hakukuwa maombi ya kuomba Saint Esprit, ya kuomba hiki na hiki.
O prière, Nzambe elimbisanga, Yesu yaka kita, ezalaki te.
Nikaona mtu anakuja kuniambia, mbona hatuyaomba?
Namoni moto aye koyebisa ngai: Tobondeli nano te.
Nikamwambia unaona shida ya kuzoea hii.
Omoni sikoyo makambo ya momesano.
Unaona shida ya mazoea.
Momesano.
Amen, amen. Sisi hatuendaki kwa mazoea.
Toza bato ya momesano te.
Amen, amen. Tunajaribu kufanya kenye hakiyafanyikaka.
Tolingaka kosala ya sikoyo na tosala
Na nikwambie, ukitaka kuandika historia katika hii dunia,
yo. So olingi okoma histoire na mokili oyo,
fanya kenye hakiyafanyikaka.
sala oyo nano bato basala.
Fanya kenye hakiyafanyikaka kwa familia yenu.
Sala nano bato basala na famille na yo te.
Ukifanya kenye kishafanyika, haufanyi, hauko space.
Soki osali oyo basala eza spécial te.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuishi kwa imani.
Ovivre kati ya kondima.
Kuishi kwa imani maana yake
Kovivre na kondima elingi koloba
usijenge maisha yako kwa kile ambacho unawaza,
kotunga vie na yo te na makambo ozokanisa.
lakini jenga maisha yako kwa kile Mungu anasema.
Mais tunga vie na yo kati ya oyo Nzambe alobi.
Amen, amen. Usifanye vitu kwa mawazo yako.
Attention avec des pensées personnelles.
Amen, amen. Unajua mawazo yako iko limite sana.
Makanisi na yo eza limité.
We hauone hapa nyuma ya hii ukuta, hauone huku nyuma, lakini Mungu anaona huku nyuma.
Yo ozomona nsima na yo te. Me Nzambe azomona nsima na yo.
Kwa hiyo ukienda kwa kile ambacho unawaza wewe,
Soki okei kaka na ndenge ozokanisa.
ina maana hautaki kuona vyenye viko nyuma ya ukuta.
Donc elingi koloba olingi te omona oyo eza nsima ya mur.
Magharibi ya leo niko na kuambia na kukutia moyo
Na po lelo nazoyebisa yo, nazopesa yo kondima.
ya kwamba anasema hivi kwenye kitabu ya Yeremia chapitre 29,
Alobi na livre ya Jérémie 29,
mawazo anayokuwazia
makanisi oyo azokanisela yo eza ya bénédiction, eza ya esengo, eza ya kimia,
ni ya baraka, ni ya furaha, ni ya amani, ya kukupatia tumaini siku zako za mwisho.
eza ya kopesa yo expérience ya mokolo ya suka.
Unajua ukiongelea siku za mwisho,
Oyebi so opusa na mikolo na suka, elingi koloba lobi
ina maana ni siku ya kesho, ni pale kwenye we hauoni, Mungu yeye ashapaona.
bisika yo omoni te, Nzambe asi amoni.
Kwa hiyo wewe wakati uko naona hauna kitu, Mungu yeye ashakuandalia kitu.
Ntango ozomona oza na eloko te, ye asi abungisi eloko yango.
Kwa hiyo achana na hesabu zako.
Tika bacalculs ya bomoto.
Hesabu ya Mungu ni kwamba anakuwazia mazuri kesho.
Calcul ya Nzambe ezali koloba azokanisa malamu mpo na yo lobi.
Wakati inafikaga ile kesho ambayo sisi tuko nasubiria,
Ntango ekokoma lobi oyo tozokozela,
tunakuwa tunaishi kama jana,
tozalaka tozovivre lokola lobi,
sababu tuliamini akili zetu.
parce que tozalaki na pensée kaka ya biso, totambolaki selon les pensées personnelles.
Tulitembea kwa akili zetu. Tungetembea kwa akili za Mungu,
Soki totambolaki selon makanisi ya Nzambe,
ungekutana na yale mema ya kesho ambayo Mungu alikutayarishia.
olingaki okuta na bolamu ya lobi oyo Nzambe azokanisela mpo na yo.
Amen, amen.
Amen.
Unajua kwa nini mtu unashindwa hata kupatia jirani yako 1000,
Oye, pourquoi ozangaka ata kopesa voisin na yo 1000 shilling?
unaiwekea kesho?
Ozobomba yango mpo na lobi mpona kozanga kondima.
Ni kukosa imani. Ni hesabu zako kwamba hii itanisaidia kesho.
Wana eza bacalculs na yo oyo nde kosunga nga lobi.
Kwa hiyo umebakiana na ile ya kesho, umebakiana nayo kwa ajili ya kesho,
Botika obombi yango mpo na lobi,
na Mungu anakuacha kwa ile ambayo wewe uligang'ania.
mpe Nzambe atiki yo na niveau wana ya lobi oyo obombaki mpo na lobi.
Lakini ungeachia ile kesho, ungemwachia Mungu,
Me so ozwaka lobi otikela yango Nzambe,
ungeishi surprise ambazo Mungu alikuandalia pia kwa ajili ya hiyo kesho.
olingaki omona ba surprise ya Nzambe abombaki mpo na yo lobi.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Wakati wote
Ntango nyonso
kuwa anatembea katika mawazo ya Mungu.
tambola kati ya makanisi.
Ambia Mungu, nifundishe, nieleweshe mawazo yako.
Nzambe etangisanga nayeba volonté na yo.
Ukijua mawazo ya Mungu, yani na ukitembea katika ile mawazo ya Mungu,
Soki oyebi volonté na Nzambe mpe otamboli kati ya volonté ya Nzambe,
akili zako utakuona na kwamba huko hazina nafasi.
okomona ke mayele na yo eza na bisika te.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kitu kingine kuishi kwa imani
Eloko mosusu, kovivre na kondima
ni kutembea kwenye njia ambayo wakati mwingine inatuogopesha.
esengeli kotambola na nzela oyo ezokobangisa biso.
Amen, amen.
Amen.
Njia yenye inakuogopesha.
Nzela oyo ezokobangisa yo, tika nayebisa yo, eloko ya malamu
Sikia nikwambie, kitu kizuri hakitokage sehemu ya rahisi rahisi.
ezalaka facile te.
Asali haitokage, inatoka kwenye nyuki, ni ududu moja mkali sana.
Na miel ebimaka bisika
Amen, amen.
nzoi ya matata ezali.
Yaani mtu mwenye anapata asali ni mtu mwenye amefanya kitu cha amegusa kwenye kunaogopewa.
Mutu azwi miel, eza mutu asali basacrifice, atouche bisika bazobanga.
Umegusa sehemu ambayo kuna ukali wa nyuki,
Otouche bisika oyo banzoi ya mabe ezali,
ndio nakuja kutoka pale na asali.
obimi na miel bisika wana.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Kwa hiyo mimi nasema hivi,
Pourquoi nalobi bongo?
usijaribu kufanya kitu ambacho kinakuogopesha.
Kosala te,
No, sala, fanya kitu.
sala eloko ezokobangisa yo.
Amen, amen.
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 Ndio maana Daudi iko
C'est pour ça David azoloba.
anasema nijapopita
Même si nazokoleka,
katika bonde ya uvuli wa mauti
nazoleka kati ya vallée de la mort, nazobanga te.
siogopi. Haleluya. Kile ambacho Daudi alikuwa anasema, alikuwa na experience na Mungu.
Oyo David azoloba, azalaki na expérience na Nzambe.
Anasema nijapopita, iko present continue.
Même si nazoleka, ezali eloko eza présent continue.
Ina maana jana alipita kwenye bonde,
Elingi koloba lobi alekaki na vallée de mort, Nzambe abundelaki ye.
Mungu alimtetea. Na inawezekana ile wakati alikuwa anasema
Elingi koloba ntango azalaki koloba, azalaki na vallée de la mort, mais abangaki te.
alikuwa kwenye bonde, lakini hakuogopa. Na anajua tena bonde ingine itakuja kesho,
Mpe ayebaki akoleka mosusu lobi,
sababu gongo ya Mungu na fimbo ya Mungu vinanitetea.
parce que nzete na Nzambe ebanda kodéfendre ye.
Siwezi kuogopa.
Abanda kobanga te.
Siwezi kuogopa kupigana na Goliath.
Akobanga kobunda na Goliath te.
Watu wote wameogopa.
Bato nyonso bakoki kobanga.
Kila mtu amesema yeye mimi hapana.
Mutu nyonso alobi ngai.
Na mfalme ameogopa.
Bato nyonso babangi.
Mwenye aliprêter serment akasema hata maisha yangu nitatoa,
Oyo aprêtaki serment, oyo alobaki na vie na ngai nakopesa yango, mais liboso ya Goliath abangi.
lakini mbele ya Goliath aliogopa. Mwenye imani akasema hapa kwenye watu wengine wanaogopa, hapo ndio nitaenda mimi, hapo ndio kuna baraka.
Moto akondima, moto akondima. Alobaki bisika bato mosusu babangi, nde bisika ngai nakokende, nde bisika bénédiction ezali.
Sikia, ukienda nafasi ya kuogopesha
Soki okei bisika ya kobangisa,
hautatoka pale kisi ulivyo.
okobima bisika wana ndenge ozali te.
Utatoka pale utakuwa na identite nyingine.
Okobima wana oza na identité mosusu.
Daudi alipoenda nafasi ya kuogopesha,
Ntango David amoni bisika ya kobangisa,
yani alikuwa mara 10 ya mfalme.
ye akomaki 10 fois plus que roi.
Mfalme ameua 1000.
David,
Mfalme aliua 1000, lakini Daudi aliua 10,000.
roi abomaki 1000, mais David abomaki 10 000.
Haleluya!
Amen.
Alipata power ambayo yani mwenyewe hakuelewa,
Azwaki nguya moko ye moko ayebaki te.
sababu tu alienda sehemu ya kuogopesha.
Pourquoi? Parce que akomaki bisika kobangisa.
Usiogope mama, usiogope kufanya ile kazi, usiogope kutia ile pesa kwenye ile biashara,
Kobanga te. Kobanga kosala mosala wana te. Kobanga kotia mbongo wana te na mosala wana.
hata kama hauna experience ya hiyo kazi.
Ata oza na expérience te.
Qui ne risque rien n'a rien.
Qui ne risque rien n'a rien.
Mwenye hakujaribu hawezi kupata kitu.
Moto oyo ameki te akoki kozwa te.
Ukishindwa leo utakuwa umepata akili.
Soki oéchoué lelo, okozwa mayele.
Kesho jaribu tena, na ukishindwa tena jaribu tena.
Lobi meka lisusu. Soki oéchoué lobi lisusu,
Kushindwa yako ikuwe na kupatia masomo tu, lakini mwisho utafanikiwa tu, sababu unaamini Mungu.
échoué na yo nyonso eza école. Mais fin de fin na yo okoréussir. Parce que oza na kondima.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Sikia nikwambie, kuweza au kufanikiwa,
Yebisa yo. Koréussir,
amen, kufanikiwa ni matokeo ya kushindwa sana.
koréussir ezali résultat ya baéchec ebele.
Amen.
Amen.
Hakuna mtu mwenye alifanikiwaga tu akafanikiwa.
Eza na mutu te oyo aréussir ka mbala moko.
Usiogope kushindwa.
Kobanga koéchouer te.
Wakati utashindwa utakuwa umejifunza.
Ntango oéchoué, okozwa mayele.
Usiogope kushindwa tena.
Koéchouer, kobanga koéchouer lisusu te.
Enda tu, enda tu.
Avance.
Mwisho na mwisho utafanikiwa.
Fin de fin, okomona bénédiction.
Amen.
Koréussir.
Shangilia Yesu.
Beta maboko mpona lokumu na Nzambe.
Bwana asifiwe sana.
Nzambe azwa.
Jambo lingine kuishi kwa imani
Kovivre par la foi.
ni kwamba tembea juu ya maji wakati wengine wanatembea kwenye udongo.
Tambola likolo ya mai ntango bamosusu azotambola likolo ya mabele.
Amen, amen. Wakati wengine wanatembea kawaida tu hivi,
Bamosusu azokotambola normal, yo tambola likolo ya mai.
wewe tembea juu ya maji. Haleluya. Unajua Petro buyuai yake,
Oyebi Pierre,
kenye kilifanya Petro, Mungu Yesu anampatia funguo ya kanisa
eloko esalaki Nzambe apesa Pierre fungulo,
ni sababu yeye alikuwa anajitoa, hakukuwa anapenda kuwe kama watu wengine.
parce que ye azalaki lokola bato mosusu te.
Anasema kama Yesu umetembea juu ya maji,
Soki yo otamboli likolo ya mai, Yesu, esengeli nga mpe natambola likolo ya mai.
yani na mimi lazima nitembee. Acha hao wengine wabakie kawaida tu, acha wengine wabakie kwenye chombo,
Tika bamosusu batikala normal, tikala batikala na bato.
lakini mimi leo maji niko naigeuza, niko naifanya kuwa barabara.
Ngai lelo nazobalusa mai kozala nzela.
Yani Yesu anasema njoo.
Yesu ayebisi ye yaka.
Yani ingekuwa pau kama nani Luka, Luka aliogopa akasema, nizame sahihi.
Soki ezalaki Luc, Luc alingi aloba oyo nini lisusu?
Nizame na Yohana naye akasema mimi
Nazinda. Jean mpe alingi aloba nini?
na Mathayo na Yuda wote wakasema yeye, hii mimi siwezi kufanya hii vitu.
Matthieu kutu. Juda nde oyo ekomi kindoki, nakoki kosala boye te.
Yeye akasema okay sawa, hii ndio mimi nataka sasa.
Ah, ça va bino, ngai nalingi nde oyo.
Akapiga hatua ya kwanza, hatua ya kwanza.
Abeti pa ya liboso, ya mibale.
Ya pili akaona ametembea, sijui alitembea mita ngapi, sijui alitembea kilometre ngapi, lakini alijaribu kutembea kwenye maji.
Amoni atamboli. Toyebi te atambolaki combien de mètres, combien de kilomètres, mais atambolaki.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Unajua maji ni nini?
Oyebi mai eza nini?
Ni zile shida zenye zisha kuikalia, ni matatizo.
Mai eza baproblème wana oza nango. Eza baproblème wana oza nango.
Ukisema tu hii matatizo yangu itabakia yako, magonjwa yangu, yani mimi nakuwa na estoma yangu, hii pressure yangu itabakia yako.
Shida yangu, magonjwa yangu, kobela na ngai, estomac na ngai ekotikala ya yo.
Lakini ukisema mimi leo niko natembelea hii magonjwa, mie hii leo inaisha na hii, nikuambie kile kenye utakonfese, utafanya hatua na utaona umetembea juu ya bahari.
Ezolobi malade oyo lelo nakodominer yango. Oyo koconfesser, okosala pas mpe okomona otamboli likolo ya mai.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mimi nakumbuka siku moja nilikuwa na mgonjwa,
Nakanisi mokolo moko nazalaki ya kobela,
nilipata shida ya sinusite.
nazalaki na sinusite.
Na yani nilikuwa na allergie sana, baridi tu kidogo, nashindwa hata kupumua.
Vraiment sinusite banda kotukisanga makasi.
Nikaenda kwa hospitali.
Nake na hôpital,
Daktari akaniambia hapa tu ni operation.
docteur ayebisi nga tokoopérer yo.
Nikasema operation
Opération. Ah,
Basi tukapana, ilikuwa vendredi sawa vile leo.
ezalaki vendredi lokola lelo.
Akasema lundi ukuye basi tufanye operation.
Apesi nga rendez-vous ya lundi.
Nikaenda lundi.
Nake lundi,
Kufika bakaniingiza ku salle d'op.
bakosi nga na salle d'op,
Banaanza kutayarisha wale wa infirmiere.
babandi kobongisa nga.
Daktari akakuja sasa akaniambia, uko tayari sasa?
Docteur aye, ayebisi nga oza prêt?
Mie imani ikanipanda pale pale.
Mbala moko kondima ye.
Nikamwambia daktari, mimi siko tayari.
Nayebisi ye docteur non, naza prêt te.
Daktari sasa, haya. Na ule daktari alikuwa majinangu, alikuwa anaitwa Dr.
Ah,
Bienvenu.
ye mpe docteur azalaki doi, aza banda obenga ye docteur Bienvenu.
Nikamwambia daktari, mimi siko tayari.
Docteur non, naza prêt te.
Yaani mimi nilikuwa nasema, si nilikuwa najiuliza watakata pua, watafanya namna gani?
Na banda komituna bakokata zolo, bakosala.
Nikasikia tu sibitaki tena.
Nayoki na boyi makambo yango.
Nikasikia Mungu ataniponya.
Nayoki ke Nzambe akobikisa nga.
Amen, amen. Nikaanza kutosha ile mavitu yao washa nitiatia, nikavitosha, walitaka nikipiga sasa anesthesia. Akasema ngoja basi tutoshe pole pole.
Nabandi olongola biloko na bango.
Nikavitoa, nikavitoa.
Zela zela, nalobi te, nabandi olongola nga moko.
Nikavitoa vyote.
Nalongoli biloko yango nyonso.
Nikavala nguo zangu nikasema baki na maoperation.
Nalati bilamba na bi, ah, botika na opération na bino.
Haleluya.
Ah,
Nakwambia nilienda kwa daktari mmoja hivi anaitwa Jean Paul.
nake pa docteur Jean Paul.
Daktari wa batoto, bana yotaka na pediatre.
Aza docteur oyo atalaka, atraitaka bana pédiatrie.
Nikamwambia nipatie madawa, makomprime tu.
Nayebisi pesanga bacomprimé.
Sitaki hata shindani kumwili yangu, nishachoka.
Nalingi tunga te.
Comprime tu.
Pesanga kaka bacomprimé.
Na ule daktari alikuwa muombaji, alikuwa intercesseur.
Docteur wana azalaki intercesseur.
Akanipatia comprime za 7 jours.
Apesanga bacomprimé ya 7 jours.
Makomprime mwe vilikuwa sama ampule, unakosa kama ziko na forme gani.
Bacomprimé eza lokola bamfule po.
Nilizikunywa na mimi siku 7.
Nameli yango 7 jours.
Nakwambia mpaka leo.
Ti lelo 2000, 2007 ti lelo naza pepele na ka.
Ilikuwa 2007. Mpaka leo hakuna hata dalili ya sinusite, niko pepele. Haleluya. Haleluya. Imani. Yaani na daktari akushangae. Amen.
Amen.
Sio kwamba daktari alikuwa anafanya kazi yake vizuri.
Elingi koloba te ke docteur abanda kosala mosala na ye malamu te.
Lakini mimi naamini kwamba zaidi ya ule daktari kuna daktari anaitwa Yesu Kristo.
Me nayebaki à part docteur wana toza na docteur de docteur abengami Yesu Kristo.
Sababu huyu daktari anaweza niopere, kuna watu wanakufiaga maoperation.
Parce que docteur ya motu wana akoki koopérer nga mpe nakufi.
Lakini Yesu yuko capable kufanya operation ambayo haina cicatrice yoyote.
Me Yesu asalaka opération sans cicatrice.
Na Yesu alinifanyia ile operation na nikapona bien kupita ule mwenye alifanyiwa operation.
Mpe Yesu asali nga opération mpe nabiki koleka oyo basalaki opération.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi nakumbuka siku nyingine niko 6e secondaire.
Nakanisi encore nazalaki na 6e secondaire.
Hiyo tuko maki, unajua maki ya kutayarisha examen d'etat.
Toza na maki to préparer examen d'état.
Mimi natoka kwa masomo 16h.
Nauti na classe 16 heures, nalie nano te.
Si akula tangu asubuhi. Kisha mimi nafika kwa kuzini yangu mwa hivi.
Komi epa ndeko na ngai, epa cuisine na ngai.
Nilikuwa siku lake nyama.
Na ntango wana banda kolia nyama te.
Sasa nikaona niko na njaa na mimi najua nikifika kwa dadangu atanipatia chakula.
Nazalaki na nzala, nabeki so mi epa petite sœur na kolia.
Naye sijui Roho gani ikampanda pale, akanipatia bugali na nyama, na nilikuwa sikulake nyama.
Ye mpe mbala moko aye na fufu na musuni na nyama oyo nalia nyama te.
Tena ilikuwa nyama ya propre, iko rouge makiani. Niko naiona, nisema Mungu we.
Mpe nyama yango ezalaki propre rouge, mwa tomate ya bien.
Mimi nasema huyu dada vraiment hii si njoo jaribu hii.
Nabi po sekomi sous tentation.
Niliomba Mungu usinitie majaribuni, njoo hii jaribu sasa.
Nayebisa Nzambe kokosanga na tentation te.
Ya. Na nilikuwa na allergie hata harufu ya nyama.
Bon Nzambe, nayoki mpe solo ya nyama.
Yaani harufu ya nyama mimi ilikuwa inanipatia shida.
Solo ya nyama epesi nga problème, esali nga problème,
Ilikuwa inanipa, yani nasikia mwili na washa diarrhée harufu ya nyama tu.
epesi nga problème. Nayoki solo epesi nga problème.
Sasa nikasema hii njaa solution yake ni nini?
Nayobi siko solution ya nzala oyo eza.
Si solution ya njaa ni chakula.
Solution ya nzala eza biloko ya kolia, biloko ya kolia mpe yango.
Na chakula hii hapa. Si kuna watu wanakulaga hii nyama haifanyagi kitu.
Si eza mosusu balia nyama esala bango eloko.
Tena nyama ndio mimi naonaga watu wanapupa kunyama tu.
Mpe bato ebele balingi mosuni.
Sasa mimi ndio sasa mimi naichukia.
Oyo ngai sikoyo nazolinga yango te.
Nikasema Mungu, kuanzia leo mimi naanza kula nyama.
Nangi Nzambe, à partir ya lelo